Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami kwa mara nyingine tena Victor Moshi, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua. Leo Septemba 11, dunia inakumbuka miaka 24 tangu mashambulizi yaliyotikisa Marekani mwaka 2001, mashambulizi yaliyosababisha vifo vya karibu watu 3,000 na kuacha majeruhi zaidi ya 6,000. Tukio hili limebaki kuwa kumbukumbu chungu na alama ya kudumu katika historia ya Marekani na dunia kwa ujumla. Mashambulizi haya yalipangwa na kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Qaeda wakiongozwa na kiongozi wake Osama bin Laden. Wanamgambo 19 wa kundi hilo waligawa nguvu zao katika ndege 4 za abiria. Ndege mbili ziligonga minara miwili ya World Trade Center jijini New York na kusababisha kuanguka kwake. Ndege ya tatu ikalipua Pentagon mjini Washington DC, huku ndege ya nne ikidondoka kwenye shamba huko Pennsylvania baada ya abiria kujaribu kuwadhibiti watekaji. Osama bin Laden alikiri kuhusika moja kwa moja na mashambulizi hayo, akiyataja kama jibu kwa sera za Marekani katika Mashariki ya Kati. Tangu wakati huo, Marekani ilimtangaza kuwa adui namba moja wa taifa na kuanzisha msako mkubwa wa kijasusi duniani kote. Hatimaye Osama bin Laden aliuawa na vikosi maalum vya Marekani mwaka 2011 nchini Pakistan. Mashambulizi ya Septemba 11 yalitikisa Marekani na kusababisha hofu kubwa duniani. Viwanja vyote vya ndege vilifungwa mara moja, masoko ya fedha yakayumba na taifa likatangaza vita dhidi ya ugaidi. Rais wa wakati huo George Bush aliahidi kuwawinda wahusika kokote walipo. Hatua hiyo ilisababisha uvamizi wa Afghanistan mwezi Oktoba 2001 ili kuiondoa serikali ya Taliban iliyokuwa ikiilinda Al-Qaeda. Matokeo ya mashambulizi haya hayakuishia Marekani pekee. Dunia nzima ilibadilika kisiasa na kiusalama. Sheria mpya ziliundwa, usalama wa anga ukaimarishwa kwa kiwango kikubwa, na mashirika ya kijasusi yakapewa mamlaka makubwa zaidi ya kufuatilia vitisho vya kigaidi. Aidha, tukio hili liliibua mjadala mkubwa kuhusu uhuru wa raia dhidi ya usalama wa taifa, huku baadhi ya watu wakiona kuwa hatua kali zilizochukuliwa zilipunguza haki za kibinadamu. Marekani pia ilitumia mashambulizi ya Septemba 11 kama sababu ya kuanzisha vita vingine, ikiwemo uvamizi wa Iraq mwaka 2003, vita ambavyo hadi leo vinaendelea kuibua mijadala kuhusu uhalali wake na athari zake kwa eneo la Mashariki ya Kati. Kila mwaka Marekani huadhimisha kumbukumbu ya mashambulizi haya kwa sherehe maalum. Familia za waathirika hukusanyika kwenye maeneo yaliyoshambuliwa, dakika za ukimya hushikiliwa kwa heshima ya waliofariki, na viongozi wa taifa hutumia fursa hiyo kutoa hotuba ya mshikamano na matumaini. Makumbusho maalum ya Septemba 11 yamejengwa jijini New York ili kuhifadhi historia na kumbukumbu ya tukio hilo. Miaka 24 baadaye, mashambulizi ya Septemba 11 bado yanaendelea kuathiri dunia. Tukio hilo lilibadilisha mwelekeo wa kihistoria ya kisiasa, likazua vita virefu dhidi ya ugaidi na kuacha maswali makubwa kuhusu namna ya kulinda usalama wa mataifa bila kupunguza uhuru wa raia. Hii ndio sababu ya kumbukumbu ya Septemba 11 inaendelea kuwa somo la dunia nzima kuhusu amani, mshikamano dhidi ya misimamo mikali ya kigaidi.